So nilitoa content nikieleza kwamba engineer yeye ni moja kati ya watu ambao wanasababisha Young Africans inakuwa hivi. Kuna watu of course wamechukia kwa sababu hawatakagi mtu anayefanya vizuri labda pengine aguswe, lakini unajua hizi ni facts ambazo ziko na huwezi ukabishana nazo kwa namna moja ama nyingine. Sasa nimeona alichokiandika bwana Privadinho kumuhusu kocha wa kikosi cha Young Africans na kwa nini ameondoka na vitu kama hivyo. Lakini pia alikuwa anajaribu kumtetea Engineer Hersi. Unajua ule utetezi wa Privadinho kwa Senzo unatosha kukwambia kwa kiasi gani kweli Engineer Hersi alikosea kwa namna moja ama nyingine. Alimwandikia Senzo akisema, "Hello my brother Senzo, ajira yote duniani inakuwa na mwanzo na mwisho pasi na kujali muda na sababu. Pole sana kwa kuumizwa na kocha Romain Folz kuondoka. Hata sisi kama wanadamu tumejisikia vibaya pale ambapo mtu anayefanya naye kazi anapoondolewa kutokana na sababu za matokeo, lakini kwa masilahi mapana ya Yanga haikuwa na namna nyingine ambayo ingekuwa na kheri kwa club. Timu haichezi vizuri, wachezaji wanakosa kujiamini, matokeo hayaridhishi. Ni kurudishe nyuma kidogo. Folz alipoenda Marumo alikwenda kama shujaa, mabosi wa Marumo akaona hatoshi kama kuwa kocha mkuu, akaambiwa awe msaidizi, akakataa, akaondoka. Akaenda Amazulu, viongozi wakaona bado si mtu sahihi kuwa kocha mkuu, wakampa ajira ya mkurugenzi wa ufundi, baadaye pia akaondoka. Akaenda Ghana mara mbili, akahudumu Ashanti Gold siku 43 tu baada ya mechi 6." Unajua hiki alichokiandika Privadinho kinatosha kukwambia ni kwa kiasi gani Young Africans hawakufanya research yao vizuri before hawajampa kazi Romain Folz. Wangekuwa wamefanya research yao, manake haya maandiko sasa hivi tusingeyaona. Ni sawa sawa na unamlaumu dereva kwa kushindwa kuendesha gari, kumbe gari lenyewe engine halina. Ndicho ambacho wana Young Africans wanakifanya. So Romain Folz asilaumiwe, wa kulaumiwa ni engineer na uongozi wake.